Wa Tanzania. Samia ameamua kutudharau. Samia ameamua kutudharau. Samia ametudharau wa Tanzania. Samia amedharau jeshi lake. Samia amedharau jeshi letu wa Tanzania. Kwa nini ninazungumza hivi? Ninazungumza hivi kwa sababu kitendo cha Samia kwenda Uganda na kukodi wanajeshi ni dharau wazi. Ni dharau. Ameonyesha dhahiri kwamba ni dharau. Sasa tukiwa kama Watanzania na jeshi letu likitazama haya, kwa nini tunakubali fedheha ya namna hii? Samia amekwenda kukodi watu wa nje, watu zaidi ya 500, anakwenda kuwalipa pesa ambazo ni kodi zetu sisi wenyewe wa Tanzania. Anakwenda kuwashonea sare za jeshi la polisi kwa kodi zetu sisi wa Tanzania. Watu hawa wanakwenda kutumia pesa zetu sisi wenyewe, kodi zetu sisi wenyewe na kutuumiza sisi wenyewe. Yaani kodi zetu tunawalipa watu ili watuumize sisi wenyewe. Sijui mnaelewa? Sasa kwa haraka haraka haya ambayo yanaendelea, ninaweza nikasema kwamba Watanzania hatuhitaji maandamano, ila tunahitaji zaidi ya maandamano. Hatuhitaji maandamano, ila tunahitaji zaidi ya maandamano. Pasipo kujali umwagikaji wa damu, pasipo kujali kufa kwetu. Tunapaswa kujitoa jihadi kwa ajili ya nchi yetu. Tunatakiwa kuitetea nchi yetu. Haya mambo yamekuwa ni hatari sana, yanafikirisha sana. Wamechukuliwa watu na wamepewa namba fake fake tu watambulike kama ni Watanzania, na vyeo wamepewa, kumbe ni mamluki ambao wapo kutumika kutuumiza sisi wenyewe, na huku wakiwa wamelipwa kodi zetu sisi wenyewe, kodi ambazo tunazichanga kwa maumivu. Leo wanaenda kupewa washenzi ambao bado hizo kodi wanapewa waje watumize sisi wenyewe. Hili linawezekana vipi? Limewezekana kwa sababu Samia hana uzalendo na nchi yake. Samia hana upendo na wananchi wake. Samia ni mroho. Samia ni binafsi.